Ndiyo hali ilivyokuwa kwenye barabara hii kuu inayoelekea katikati mwa mji wa Kakamega.
Wanaanza kushika watu hapa. Hapana.
Polisi wakiondolewa na waendeshaji magari haya aina ya matatu, malori na tuktuk katika maeneo yao ya vizuizi vya kukusanya ushuru. Wakipaza sauti kupitia viongozi wao, wamedai usimamizi wa serikali ya kaunti uliongeza kodi inayokusanywa kwa magari hayo ya umma, kodi yenyewe ikiongezwa kutoka shilingi 3,000 hadi 4,500.
Tumeamka on Monday, watu wameerect toll stations, wameweka pale maaskari wengi na bunduki, wananyang'anya wafanyikazi wetu pesa ambazo tulikuwa tumekataa. Hizo pesa wanachukua, hiyo ada walikuwa wanachukua ni nyingi.
Na tunaona kama hiyo mswada inatufinya kwa njia moja ama nyingine, na huenda ika drive out some of us out of business because it's very punitive.
Hata hivyo, wamewalaumu baadhi ya maafisa wa kaunti ambao ni wandani wa gavana Fernandes Barasa kwa kumshawishi na mikakati isiyofaa.
So far hatujaitwa, so far hatujafanya mkutano ingine ya kupitisha. Sisi tumeamka asubuhi, tumepata wametuwekea toll.
Jambo ambalo linatusumbua katika hii kaunti ni kwamba kuna watu ambao wanapoteza gavana. Badala wamwambie ukweli vile wawekezaji wa magari wanataka, wanaenda na kumpotosha na ripoti ambazo hazifai.
Milia Kisienya, Runinga ya K24.